Yetu haiishi kamwe.
Nakupenda sana mpenzi wangu, kwa sababu unanipatia kila kitu ninachohitaji kwako wewe.
Nakupenda pia Mwalimu Saidi.
Yaani mpaka leo unaniita Mwalimu Saidi, licha ya kuwa kwenye mahusiano muda mrefu, niite mpenzi wako, usisite kuniita hivyo.
Sorry mpenzi, kuanzia leo nitakuwa nakuita hivyo mpenzi.
Nafurahi sana, nitafurahi sana kuniita hivyo.
Alafu mpenzi, nilikuwa naomba ukiwa unatoa testi zako huwa unanipa majibu.
Ndio. Usijali, wewe ni mpenzi wangu. GPA ya 5 mwaka huu na hivi ndo unamaliza chuo, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Kipenzi, mimi naondoka saa 2 na kipindi. Kwa hiyo nafika nyumbani kubadilisha nguo then naondoka.
Ah, ndo naondoka. Kweli muda umeenda mpenzi wangu.
Alafu mpenzi, kodi inakaribia kuisha.
Ndio. Karibia ishe.
Ndio.
Kwani leo tarehe ngapi?
Tarehe 25 leo.
Ah, kweli hapo nimekuelewa kweli, kodi karibia ishe. Lakini nitapotoka kipindi na kipindi na mwaka wa kwanza kimoja tu siku ya leo. Nikitoka kipindi nitakutumia pesa ukalipe. Si unajua tena ninavyokupenda mpenzi wangu.
Sawa. Napenda pia.
Kweli. Bye.
Mbona huyu mwalimu anachelewa? Nimechoka kukaa hapa na kusubiri kipindi chake, maana baadaye na miadi na kefu wangu.
Tulia nione, masomo ndio kwanza mwanzo. Usiharakishe maisha ya starehe wakati bado hujatimiza ndoto zako. Haya.
Nimechoka ushauri wako dada.
Juma, unajua kuna kitu nataka nikwambie. Yaani natumai nitafaulu, japokuwa sina uzoefu wowote na haya masomo ya chuo kikuu.
Usiseme hivyo. Ukisema una uzoefu na masomo ya chuo kikuu, wote nimekuja mwaka huu mmoja. Kuna mtu hapa mzidi mwenzake mwaka, lakini unaposema uzoefu, mimi nakuamini wewe ni mpambanaji. Toka tukiwa sekondari wewe ni nini? Ni mpambanaji. Lakini unafika huku unaniambia eti masomo ni magumu. Hamna cha wewe ndio unauleteza huo ugumu.
La, yaani sielewi kabisa, kwa maana kuna masomo mengine kama ukiangalia yana hesabu, yaani na ukiangalia ni sina uzoefu wowote ule, yaani sielewi kwa kweli, yaani nachanganyikiwa, yaani sina raha kwa kweli.
Halo kaka.
Niambie mdogo wangu, nimeona simu yako imeita hapa.
Sasa kaka, mimi nafikiri ndio nimesha kamilisha uhamisho. Kwa hiyo hapo nipo kwenye harakati za kufika huko kaka.
Ah, wewe fika mwanetu, wewe huku utawala hapa ni kama maskani mdogo wangu.
Nashukuru kaka. Basi nikifika maeneo ya wapi? Nisikie ni renti au wapi?
Ah, wewe shukia shikilango.
Sikilango ndio. Unataka Sikilango? Ah, Sikilango.
Hapo.
Nikifika nakupigia kaka, kia ikapotea kama sikizi.
Usiwaze mdogo wangu. Angekuwa huko na hivi na kasura kako kishombe shombe hapo.
Sema hivyo kaka, ni maisha tu haya.
Ukifika huko da ukaze mdogo wangu, usiwe kama ulivyokuwa huko mzumi so wa, si unaelewa?
Haina shida kaka, nashukuru sana.
Wewe fika huko pa kukaa hapa mdogo wangu, mimi ni kama bla zako, tutaishi tu mwanangu.
Nashukuru sana kaka.
Haina noma. Poa poa.
Sawa.
Aisha.
Eh?
Yule sio dadako Farida?
Farida? Dangu Farida mimi.
Farida dadako, kwa mimi nakudanganya au?
Yaani Juma, ukitaka ni tusielewane kabisa mimi na wewe. Yaani urudie tena kutaja hilo jina tena Farida. Yaani sihitaji kabisa kusikia. Yaani
Lakini si dadako.
hata kama Juma ni dada yangu, sihitaji. Hivyo unajua Farida ni mambo mangapi ambayo ametufanyia katika familia? Soma hapa mwaka wa tatu. Haijalishi ni yeye au ni nani. Sitaki kusikia hizo mada zake.
Basi. Dadako.
Tuendelee. Kwani Juma, ulipokuwa umeondoka hapa ulikuwa unaenda kuongea na nani?
Ya, nilienda kuongea na rafiki yangu.
Habari zenu darasa. Awali ya yote naweza kwenda kujitambulisha, mimi ni Mwalimu Saidi au Dokta. Msiweze kwenda kunitazama kwa huu mwili mkahisi mnaweza kunimudu. Ila tuachane nayo. Tutakuwa nanyi katika somo la public relation. Somo hili linahitaji wanafunzi wenye nidhamu na wanaojitambua. Pia kwa siku ya leo sitakuweza kwenda kufundisha, lakini nitatoa zoezi fupi lenye uzito ndani yake. Ili zoezi litaenda kupima uwezo wa kila mtu mmoja mmoja. Msiala nayo.
Mimi hapa Msiala.
Are you sure?
Yeah, I'm sure Msiala. Who is this guy? Msiala. Msiala. Mtaniwe. Mtaniwe. Nawe matani tu.
Dogo, kuwa makini sana, nisije kukupatia safu mapema. Tunaelewana? Baada ya hapo darasa naomba tuweze kukutana next week. Tunaelewana? Unaitwa nani? Aisha. Una jina nzuri sana. Natumai utakuwa mwanafunzi mzuri sana na bora katika somo langu.
Hayo naomba tuweze kuonana muda huu. Na muda huu unapotoka hapa, naomba tuweze kuongozana. Tumeelewana? Sawa. Natumia uweze kuniangusha muda huu. Sawa. Sasa Siala, naomba uweze kwenda kuniandikia majina ya kila mwanafunzi, registration na pamoja na namba zao za simu. Baada ya hapo nitakutumia assignment kwa njia ya WhatsApp. Tunaelewana? Sawa sawa.
Klasi, nadhani kama mlivyomsikia lecturer amenipa karatasi ya majina hapa. Kwa hiyo inabidi kila mmoja andike jina lake na namba yake pia. Na pia saa 8 inabidi wote mrudi.
Huyu mwalimu atuchanganye. Amekuja kwanza anitishia simu hapa sasa.
Wanafunzi, kama mnavyojua mimi ni kiongozi katika darasa hili. Nimeambiwa na mwalimu. Kwa hiyo saa 8 wote mrudi.
Wewe kamwambia tutaki.
Alafu pia subirini kwanza. Hey. Na pia na assignment nawatumia kwenye group. Inabidi kila mwanafunzi ikifika majira ya saa 3 au online tume hiyo assignment, kila mtu aifanye kazi. Nadhani tumeelewana class.
Siala, kafikia tena basi. Mwenyewe sitaandikia ubao. Hebu toka naye basi. Nachukua maswala ya ubao.
Class, nisikilizeni mimi. Kwa ambaye anajiona ni crazy, hawezi kufanya assignment, basi anitafute mimi baadaye.
Unatufanyia au? Mimi crazy unifanyia.
Bye.
Wewe Siala jao mwenyewe wana unazingua.
Poa. Hey guys, sasa kuna tangazo moja nataka niwape nyote darasa zima. Issue ya kukaa kutegemea mabomba ajili ya kuwaridhisha watoto wa kike itawaponza sana. Au sababu gani? Hivi unamuona Aisha kwa wapi? Hayupo, si ndio?
Muona kama amekutana na
Sikiliza, kinachowaponza ni kutegemea mabomba. Alafu tangazo moja, all six ladies katika darasa ambaye atakuwa kichaa anifuate baada hapo. Kwa hiyo kama mnabisha ni nyie, nimeshamaliza. Umeelewa? So sana.
Ajili yashaongea jamani. Wewe jaa wewe.
Mfuate mfuate, kesi ndio hiyo.
Wewe jaa wewe.
Mfuate, kesi ndio kama hiyo. Tegemea kuja.
Vipi? Uko toka huko. Kuona utoshi darasani kuongea na teacher Saidi ukamfuata ofisini, au sio?
Ni kwamba ameniita tu.
Alikuita, au sio? Kwa mwanangu wewe, yani wewe Yaani unichukuliaje yani? Yaani unaongea maneno na biashara namba unichukuliaje klasi hapo?
Juma, mbona kama hivyo lakini?
Sio kama hivyo. Basi haitoshi darasani uno basi ukamfuata mpaka ofisini. Aisha. Kwa hiyo wewe mjinga au sio?
Ni kwamba aliniita tu niende nikamsikilize.
Kukuita ulishindwa kuongea naye class. Kwa nini wewe mjinga au sio?
Sasa ndio hivyo aliniambia kwamba.
Aisha au sio?
Kila nikikuona moyo wangu unatetemeka, tabasamu lako hunifanya nishindwe hata kusema. Unaniita rafiki nami natabasamu kimya, lakini ndani ya moyo wangu kuna siri kubwa sana. Unanisimulia kuhusu ndoto na maisha yako, nami nakusikiliza nikificha hisia zangu. Najifanya kawaida, najifanya sina neno, ila ukweli ni kwamba nakupenda kuliko vyote. Laiti ungeweza kusoma moyo wangu, ungejua ninavyokuona, si rafiki tu.
Watong. Watong. Wewe unaenda wapi mwanangu wewe? Wewe.
Nilikuja kwako na moyo.
Watong, vipi kaka? Maana kuona umetoka mtoto mfupi kule. Kazini, vipi? Inakuwaje?
Neema.
Neema nini kaka? Focus na kazi mjini hapa. Kumbuka huko tulipotoka tumepata kazi, hatujafuata mapenzi huko.
Sawa, naelewa, ila mimi Neema nampenda. Sasa nashangaa nampigia, namtumia test hapa, sielewi ya nini. Hata vitu hivyo alivyonitumia hapa, mimi mwenyewe siamini.
Neema atakupa hela huyo.
Nampigia patikani.
Atakupa hela huyo blaza.
Hapana, sio hivyo.
Focus na kazi kaka, focus na kazi. Kumbuka tumepata kazi kwa ugumu na tumetoka huko tulikotoka, tumekuja kupata kazi.
Dada, tangu asubuhi niko hapa. Eh? Hebu angalia ni muda gani niko mbali naye, distance hiyo yote. Lakini unaniambia hivyo kweli? Hata kama ingekuwa, hebu assume.
Kama mapenzi yatakupa hela, endelea nayo. Lakini kumbuka, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Brother, mwenyewe tutakosana. Mimi nakuja kweli. Mwenyewe tutakosana. Kama huna kingine cha kuongea bora uondoke.
Ah, basi baridi, basi baridi. Unajua.
Kwako na moyo wa kweli, nikakupenda bila masharti. Kila ulichotaka nilijitahidi, hata nikajinyima ili wewe utabasamu. Nilipanga ndoto zetu kimya kimya, nikaona maisha yangu yote na